Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na mimi napenda kumshuhudia Mungu matendo makuu aliyemtendea dada yangu. Dada yangu alikuwa anaumwa miguu muda wa miezi 4 hivi. Wameenda hospitali na hospitali hakupona, wanakaa Tabora. Wakampeleka hospitali ya Kitete pale Tabora, akapewa dawa lakini hakupona. Alikuwa anatembelea ukuta, ilikuwa inauma, hatimaye akaanza kutembelea ukuta, pia akaanza kutembelea fimbo. Nikawaambia mpelekeni katika kanisa la kiroho lolote hapo Tabora. Nikawaelekeza katika makanisa pale Tabora ya kiroho, hawakumpeleka. Basi dadangu akaniambia naomba uniombee. Kila wakati ananiambia naomba uniombee. Nikamwambia nitakuombea. Baadaye wakanipigia simu, dadako sasa hivi anaanza kutambaa. Yaani niliumia sana, nilikuwa nalia. Nikasema Mungu, iwaje dadangu kazaliwa mzima, leo hii anaanza kutambaa, najua ni shetani. Basi ibada kuu, nikaja kwenye ibada kuu. Nikasema mchungaji leo akiita tu nitakuwa wa kwanza kutoka mbele. Nikapita mbele, baada ya mahubiri akaita watu wenye mahitaji, nikalenga dada yangu tu. Manake mama alikuwa analia, kwa nini kazaa mtoto wake mzima leo hii aanze kutambaa? Nikatoka nikawa wa kwanza. Nikasema mtumishi wa Mungu akinigusa mimi kichwani, najua dada yangu kule. Kama dadangu amelala, anatembea au anatambaa, Mungu amponye pale pale. Nilitoka mbele kwa imani, alivyoomba kweli akanigusa, nikafurahi sana. Nikarudi kwenye kiti nikasema Mungu, mtumishi wako kaomba, najua dadangu atapona. Basi nikarudi nyumbani nikasema sintapiga simu Tabora, nitanyamaza kimya, wenyewe nataka wanipigie simu. Nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ilikuwa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, nikapigiwa simu usiku. Dadangu akaniambia, mdogo wangu nashukuru kwa maombi, nimepona, natembea. Nikamwambia ili nipate uhakika, nikamuuliza naomba uniambie umetembea lini? Akaniambia nimetembea siku ya Jumapili. Nilimshukuru Mungu sana sana sana. Nilimshukuru Mungu mno. Nilimshukuru Mungu. Dadangu aliniambia hivi, ukisimama kanisani mwambie baba wa kanisa lako asante, mama wa kanisa lako asante, na wote unayesali nao hapo ambie asante. Yaani dadangu hajaokoka, lakini hakusema kwamba ni Waislamu kwetu mimi wale. Mimi peke yangu nimeokoka. Dadangu hakusema kwamba hebu niwaambie ndugu zangu waende labda msikitini au wapi, lakini nikasema kwa nini dadangu anapiga simu mara kwa mara mimi nimwombee. Namshukuru sana mtumishi wa Mungu, ameweza kuomba, dadangu amepona, ni mzima kabisa. Na hizi salamu nimezifikisha, nikasema Mungu atanielewa vipi kamponya dadangu afu mimi nisisimame kumshuhudia Mungu matendo.